Daktari amehitimu, mimi kama mfugaji.
Kuna, unajua wale watu ambao wamehitimu, wale watu ambao wanahudumia mifugo, kuna shirika la serikali linaitwa Kenya Veterinary Board, wanasajiliwa na kila mwaka wanasajiliwa upya na wanapewa kadi ya kuonyesha kwamba wamehitimu na wameruhusiwa kuhudumia wafugaji aidha kwa kutibu ama kwa kuwauzia dawa. Kwa hivyo mkulima ako na haki akienda kwa duka aulize yule anamhudumia, amuonyeshe kadi yake ambayo iko valid current, ambayo imepeanwa na Kenya Veterinary Board, ambayo inadhibitisha na kuonyesha kwamba ameruhusiwa kufanya ile kazi anafanya kwa wakati huo.
Na duka lenyewe umetueleza awali kwamba ununue dawa katika duka ambalo limesajiliwa. Utajua vipi duka limesajiliwa?
Tukisajili duka tunaipatia leseni ya kuonyesha kwamba duka fulani unajua hizi madawa za mifugo zimewekwa kwa vitengo kadhaa na kila mtu anaruhusiwa kuuza madawa kufika kitengo fulani kulingana na ile ujuzi ama ile masomo ako nayo. Kwa hivyo ukienda kwa duka la kuuza dawa ya mifugo utakuta kwamba imepewa leseni inaruhusu ile duka kuuza madawa maybe category 1, 2, 3 or 4 ama category 2, 2, 3 and 4 ama 1, 2, 3 and 4. Kwa hivyo maduka yote tunakagua, tunajua yule mtu ambaye anauza hapo ako na ujuzi wa kadri kiwango gani na anaweza ruhusiwa kuuza madawa ya kiwango gani.
Sasa mimi nitajuaje endapo yale madawa ananiuzia si yale ambayo yameidhinishwa?
Sasa hiyo haiwezi kuwa shida ya mnunuzi, ni wale mainspekta wetu wakienda kukagua zile maduka zikiuza, wakikuta kwamba umepewa leseni ya kuuza kategori fulani na nauza ile madawa ambayo sio kwa leseni yako, alafu tunakuchukulia hatua.
Na kwa hivyo kwa kuangalia tu siwezi kujua dawa ambayo si nzuri.
Kwa kuangalia wewe kama mnunuzi itakuwa shida kwako. Hiyo jukumu liko kwetu VMD kuhakikisha kwamba ile madawa unauzia watumizi ni ile umeruhusiwa kuuza.
Lakini endapo ninaona kwamba kuna tatizo, kuna duka ambalo linauza dawa ambalo naona nalitilia shaka, ni hatua zipi ambazo naweza kuchukua?
Ile jukumu unaweza chukua ni kutujulisha sisi VMD, Veterinary Medicine Directorate, labda tunaweza kuwapatia watazamaji namba zetu za simu. Kwa wakati huu tuko Westlands, pale Pest Control Products Plaza. Wanaweza kutufikia either kwa simu ama kwa email, na wakituelezea yule mtu yote ambaye ametuelezea shida ambayo yuko nao, tunachukua hatua, kwa sababu ni jukumu letu kuchukua hatua ili kuhakikisha usalama wa mifugo, binadamu na mazingira.
Kwa hivyo mnapatikana tu Nairobi pekee au mko katika kila kaunti? Kwa sababu endapo mtu anatazama sasa na yuko kule mashinani, anaweza kupata usaidizi wa haraka vipi, au ni lazima mtume mtu kutoka Nairobi?
Kwa wakati huu hatujafika mashinani, lakini unajua kuna wafanyikazi wa idara ya mifugo ya wanyama ambao wako mashinani. Ukiwa na shida na wapelekee ripoti, wanajua vile wanaweza kutufikishia kwa njia ya haraka. Lakini hapo mbele tuko na mipango ya kusambaza shughuli zetu kote nchini. Ndio.
Na naona namba ambayo umetupatia ni 0743 795395.
Hiyo namba ndio.
Ndio hiyo ambayo mtu anaweza kupiga endapo ana tatizo lolote, 0743795395.
Naam.
Na email umesema ni vmd@kilimo.go.ke.
Naam.
vmd@kilimo.go.ke endapo unahitaji usaidizi wowote kutoka kwao kuambatana na dawa ambazo unatumia kwa mifugo. Na awali ulikuwa umetutajia kuhusu madhara ambayo yanaweza kutokana na matumizi ya dawa kwa mifugo, aidha matumizi mabaya au kutumia dawa isiyostahili. Madhara haya ni yapi?
Unajua madhara ya madawa ambayo sio mazuri kwa wanyama iko na madhara mara mbili. Kwanza, labda mnyama atatibiwa na hatapona. Unajua wanyama pia, Mungu wa wanyama ni Mungu wetu, ni Mungu wa wanyama tu. Kwa hivyo wanyama tena wanasikia pain na wako na haki ya kutibiwa wakiwa wagonjwa. Kwa hivyo ni sisi ndio wanyama wanatutegemea sisi.
Mnyama akiwa mgonjwa hawezi kwenda dukani kununua dawa. Kwa hivyo sisi binadamu ndio tunachukua welfare ya wanyama. Kwa hivyo dawa kama sio ya kiwango kile kinahitajika, mnyama hatapona na atazidi kuumia, na hiyo haifai. Pia unajua wanyama, sisi tunatumia wanyama kama companions na kama chakula chetu. Sisi wote tunakula mayai, tunakula kuku, tunakunywa maziwa. Kwa hivyo, na unajua vile watu wanazidi kuwa wengi na wanazidi pato lao linazidi kuwa mzuri. Unajua watu wengi wanapendanga kukula chakula ambayo imetoka kwa wanyama. Wanataka kula nyama choma, wakunywa maziwa. Kwa hivyo kama hatutatumia madawa ambayo ni ya quality mzuri, hatutaweza kukuza wanyama kwa ile kiwango ambayo inaweza dhibiti mahitaji ya chakula kitokanacho kwa wanyama. La pili ni kwamba kwa sababu tunatumia animal products kama maziwa, mayai, unajua unapotibu mnyama kuna very high chance kwamba wakati utaenda kukula ile mayai ama kukunywa ile maziwa, ile dawa itakuwa bado iko kwa ile product kwa mnyama. Kwa hivyo inaweza kudhuru mara mbili. Kwanza allergy. Unajua umeshasikia mambo kwamba mtu amesema amekula nyama ya mbuzi ama mtoto amekunywa maziwa mwili imefura nini, alafu unasema mimi mwili yangu haisikiki ama haielewani na maziwa, lakini kumbe ni dawa ambayo ilikuwa mnyama alikuwa ametibiwa nao ndio inakudhuru. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unajua kuna shida ambayo inaitwa antimicrobial resistance ambayo imekuwa kero kubwa sana na inazidi kuongezeka. Na hii inatokana na utumizi mbaya wa madawa. Hii inaitwa antibiotics kwa wanyama na kwa binadamu pia. Na kwa wanyama inakuwa hivi vile nilikuambia, kulingana na mapato yetu. Daktari wa mifugo anakuja na kuambia chukua hii ng'ombe yako ipatie antibiotics kwa siku 5, na wewe unaipatia siku 2, unaona imekuwa nafuu kidogo, unasema hii ni ng'ombe tu, acha ikae. Na kumbe zile viini zilikuwa ndani zimezoea hiyo dawa na zijapona. Sasa ukikunywa ile maziwa na upatwe na hiyo shida, ukienda hospitali utibiwe, hautapona. Unajua ni kwa sababu zile madawa zinatumika kwa wanyama na kwa binadamu ni sawa tu. Ni vile tu kuna zile zimetengeneza kutibu wanyama na kuna zile zinatengeneza kutibu binadamu, lakini zote ni sawa.
Unajua umetaja mambo ambayo ni mazito sana, hasa athari ambazo zinatokea kwa binadamu. Mimi sikujua kwamba wakati mwingine ukipata allergy huenda ni uwezekano wa dawa iliyo kwenye bidhaa za mifugo ambao umekula. Sikujua, nimejua leo kwa mara ya kwanza.
Mara mingi uwezekano kuwa juu sana ni allergy ambayo inatokana na ile kitu, labda vile ile matibabu ile ng'ombe ilikuwa inapata sana.
Kwa hivyo sana sana allergy huenda ni hiyo dawa, wala si nyama ambayo umeila ama maziwa.
Hapana, ni ile dawa mfugo alikuwa anatibiwa na.
Na kwa hivyo utajua ama hali hii unaweza kuidhibiti vipi? Kwa sababu mara nyingi hasa wale wanaochinja wakiona mifugo amewapa dawa hawaponi, anawachinja na nyama kuuzwa. Sasa sisi hatutajua inakuwaje, kwa sababu mara nyingi watu hukimbia kuchinja.
Unajua tofauti kubwa kati ya matibabu ya binadamu na wanyama ni kwamba ingawa nimesema madawa ni sawa, lakini kwa wanyama ukitibu kuku wako, ng'ombe wako, kuna ile muda mnyama anapewa dawa ishe kwa mwili, ndio zile vyakula ya nyama yaanze kutumika. Kwa wakati mwingi unaambiwa ukishapatia ng'ombe dawa na kishapona, mpatie kama siku 3, siku 4 ndio uanze kuuza maziwa yake. Lakini kama muuzaji labda ako na tamaa kwa pesa ama hajaelezewa vipasavyo na daktari wake, atazidi tu kutibu mnyama na kuchukua zile vifaa kutoka kwa nyama na kwenda kuuza, na hiyo sio mzuri. Unajua kwa kazi yetu tunashirikiana na Director of Veterinary Services. Hata kwa wakati huu tumekuja na guidelines ambazo zinaelezea wale madaktari wa kutibu mifugo jinsi ya watatumia hizi madawa haswa antibiotics, na waelezee wakulima kwamba kama ng'ombe bado inatibiwa Unajua kutumia dawa kama hiyo nitakana daktari akuandikie na ufuate ile maelezo amekwambia.
Naam.
Na hiyo ndio tutazidi kuhakikisha kwamba inafanya kazi.
Na mtazamaji umesikia, endapo wewe ni mnunuzi tu kama mimi au endapo wewe ni mfugaji, umesikia kile ambacho unahitaji kufanya kuyanusuru maisha ama kuyakinga maisha yako na kuyakinga maisha ya yule mifugo, wale mifugo wako. Na natumai umeelimika jinsi ambavyo nimeelimika. Shukrani sana daktari kwa kuja katika studio zetu kutuelimisha kuhusu matumizi ya dawa kwa mifugo na wanyama.
Asante. Ndio.
Tumekuwa naye Daktari Naftali Mwanziki ambaye ni kaimu afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya dawa za mifugo na wanyama humu nchini. Sina la ziada, tukutane kesho Mungu akitujalia. Nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Usiku mwema.